Yes, ni Justine Kessy wa Mjini FM 92.5 kwa frequency ambazo zinapatikanika Pwani, Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga, Lindi na maeneo yote yanayozunguka pwani kwenye bahari ya Hindi, lakini pia kupitia website yetu ya mjinifm.co.tz tunapatikanika hivyo. Na mimi ni mtangazaji wa Roundabout wa Mjini FM saa 10 za jioni mpaka saa 1 za jioni Jumatatu mpaka Ijumaa. Nimetia timu hapa Bank House ya NMB ambapo ndio zone sasa ile ya Dar es Salaam kwa maana ukanda wa Dar es Salaam, na nimekutana na mwenyeji mahusus ambaye ni meneja wa kanda sasa ya Dar es Salaam Mr. Urio. Mambo vipi?
Nzuri ndugu yangu. Yes.
Ungejitambulisha sasa kwa majina yako yote.
Ndugu yangu Kessy, kwa majina mimi naitwa Seka Urio, ndiyo meneja wa kanda ya Dar es Salaam NMB Bank. Kanda ya Dar es Salaam inasimamia matawi yaliyoko mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wetu wa Pwani. Karibu sana.
Asante sana. Na kwa Dar es Salaam kwa haraka, kanda ina zaidi ya matawi 38, si ndivyo?
Ndiyo, sahihi kabisa.
Okay. Na mawakala wa kutosha, ndio maana tunakuambia NMB karibu
yako.
Mr. Urio, kuna nini saa hii NMB ambacho kila mwananchi, kila raia, kila Mtanzania anatamani asikie kilichopo sasa hivi kupitia NMB?
Ndugu mtangazaji, ndugu yangu Kessy, utakubaliana na mimi kwamba tabia ya kuweka hela benki ni changamoto katika jamii ambayo tupo. Basi kama ni changamoto na wewe unakubaliana na mimi, sasa benki ya NMB, benki kinara kuliko benki zote hapa Tanzania, sisi kazi yetu ni kutengeneza masuluhisho ya kupambana au kuleta tija kwenye changamoto zinazokabiliana na jamii, mojawapo ikiwemo hii ya kuweka akiba benki. Yes, sahihi kabisa. Sasa kwa kuliona hilo, benki yetu ya NMB imeona sasa ishiriki kuweza kama kuhamasisha hii tabia ya kuweka hela benki. Sasa ili kufanikisha hilo, benki ya NMB imekuja na mpango mahususi wa kuweza sasa kuchagiza hii tabia ya kuweka hela benki. Na mpango huo tumeupa jina maalum, Bonge la Mpango, mchongo ndio huu.
Bonge la Mpango, mchongo ndio huu kutoka NMB Bank, benki ambayo inakwambia ulipo yenyewe ipo papo hapo. Ehe, Mr.
Sasa uko tayari nikupe mchongo?
Leta mchongo, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi mambo mazuri katika ulimwengu huu tulionao. Unakuwa kwenye benki ya NMB ambayo kwa Tanzania nzima ina matawi zaidi ya 234 na kama haitoshi ina mawakala wasiopungua 40,000 kila kona ya nchi hii ya Tanzania. Upewe nini kutoka NMB?
Sasa ndugu Kessy, umewahi kuwaza kumiliki shilingi milioni 1 pesa ya Kitanzania?
Kwa haraka haraka, bila sababu yoyote, bila kirahisi rahisi, ngumu.
Sasa nisikilize mchongo wenyewe.
Leta mchongo.
Sasa kwa benki ya NMB tumekuja na kampeni maalum ya kuchagiza tabia ya Watanzania kuweka hela benki. Kampeni hii inawahusu wateja wote wa NMB, lakini na wale ambao sio wateja wetu wa NMB. Kuna shilingi milioni 100 kwenye grand finale ya kampeni yetu ya miezi mitatu, kwamba yule mshindi wa jumla atapata shilingi milioni 100. Na ndio maana nikakwambia ndugu yangu Kessy kwamba umewahi kuwaza kumiliki shilingi milioni 1? Sasa hiyo ni moja. Kama vile haitoshi, kila mtu kwa wiki washindi wetu 10 watapata shilingi 100,000. Lakini katika hayo pia washindi 9 watapata kimoja hapo kati ya hivi vifuatavyo. Friji. Mjini joto hapa. Na nasikia FM hapa mko ukanda wa pwani huko. Joto mahali pake pale. Friji. Smart TV. Kessy, siku hizi watu kufuafua tena ni shida.
Ehe, we mjanja, mashine ya kufulia, sawa, na zaidi ya hapo jiko la gesi kabisa. Lakini kama haitoshi, tutakuwa na washindi wanne kila mwezi ambao watajishindia shilingi milioni 5.
5 million.
Milioni 5. Najua kesi huo unatoka kaskazini kule, milioni 5 unajua ina sifuri ngapi?
Kwa mfano ukibeba milioni 5 na sisi watu wa kaskazini mwezi huu Oktoba kwenda Novemba, Disemba, ukienda kule wewe wa tofauti kabisa.
Ndugu yangu, hayo ndio, huo ndio mchongo sasa. Kwa hiyo wale ambao pia wanajiandaa na sikukuu, hamna pata stress ya wapi pa kupata hela ya sikukuu, lakini mwisho wa mwaka huu ada za mwakani tayari wazazi wamesha, ndugu yangu, milioni 5 inakusoti kabisa ada za watoto mwakani.
Fikiria hapa Urio, ukibeba milioni 5 una watoto wawili, ada zao 1.5 1.5 ya kuanzia Januari inabakia milioni 2, 500,000 sherehekeeni sikukuu mwisho wa mwaka. Milioni 1 mpe mama hifadhi Januari pale kwa lolote ambalo linaweza kutokea, alafu 500,000 weka mfukoni, ambatana na watu mkale sikukuu na wanao vizuri kabisa. Hiyo ni NMB karibu yako.
Sawa kabisa. NMB, tunaposema NMB karibu yako tunamaanisha, tunaposema NMB inaleta suluhisho la kuchagiza uwekaji wa akiba benki, hayo ndio mambo yenyewe,
Hiyo ndo tafsiri sahihi.
Ndio tafsiri sahihi, na mchongo wenyewe niliokuambia ndio kama huo. Na kama haitoshi kesi ile grand finale, mbali na ile milioni 100 ile, bado kuna vifaa vya kilimo ambavyo wateja wetu wataenda kushinda, na katika siku ile washindi sita watajishindia ama power tillers. Najua wewe mjini power tiller ni shughuli, lakini power tiller ni wakulima wanazijua zaidi. Kwa hiyo kuna power tiller, lakini kuna pikipiki zile za miguu mitatu wanaita maguta au toyo.
Si mtaji tayari.
Ah, ndugu yangu, kama umekuwa na waza ni nalimaje shamba langu, hii ndio fursa pekee ya kuweza kuingia kwenye kampeni na ukaweza ukajishindia power tiller. Lakini pia wafanyabiashara utakubaliana mimi kwenye masoko mbalimbali toyo zimetumika sana kuweza kuhamisha mizigo kutoka sehemu moja mijini kwenda sehemu nyingine, lakini pia hata kwenye kuvuna, kama pia kuna mtu amekuwa akistress. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani kampeni hii imeweza kuwafikia watu wa kada zote katika chain nzima ya kilimo, wafanyabiashara, wakulima, watumishi kwenye taasisi mbalimbali kama wewe. Tumeongea habari za mashine ya kufulia, majokofu, TV. Kwa hiyo niwaombe tu wasikilizaji wetu wapendwa kabisa wa Mjini FM, tuchangamkie fursa. Kama una akaunti NMB, basi ongeza salio lako pale, hakikisha akaunti haipungui chini ya shilingi 100,000. Lakini kama huna akaunti NMB, nikukaribishe kwenye matawi yetu, lakini pia kwa maafisa mauzo ambao wamekuwa wakitembea sehemu mbalimbali, na leo tutakufungulia akaunti na uanze na kianzio cha shilingi 100,000. Lakini ili kuweza sasa kufanikisha ile tabia ya uwekaji wa fedha bank, sasa ni kuombe uanze kuweka hela taratibu taratibu. Yeah.
Haba na haba ni jaza kibaba.
Kabisa. Na ndugu yangu Kesi, utakubaliana na mimi pia, tukiweza kufanikiwa kama jamii, tutaweza pia kuondokana na shida kubwa sana ya mikopo umiza au wengine wanaita kausha damu. Ehe. Unajua tunakausha damu kwa sababu ya hiyo culture, hatuna hiyo tabia ya kuweka akiba. Kwa hiyo hata wale watoto wetu wale kesi wafungulie akaunti, anza sasa kuwafundisha hiyo tabia. Kwa hiyo watakapokuwa wamekuwa na kuajiriwa, basi hii tabia ya ukausha damu itakuwa ndio sio shida kabisa kwenye wakati. Nakushukuru sana.
Sawa. Na Urio, kitu gani ambacho sasa Cha mwisho, ukiwa kama meneja wa kanda, kusima siara kuwa kuongoza kanda kama ya Dar es Salaam, tunafahamu ni mji wa kibiashara, pwani imezungukwa na biashara, fursa za kutosha, bandari tunayo hapa, wafanyabiashara wote tunayo hapa, maduka makubwa, mall zote tunazo hapa, na watu wanatakiwa wajue sasa kuna moja mbili tatu ili uweze kufika kwenye moja mbili tatu, ukiachana na mchongo. Kama Mr. Urio, meneja wa kanda, zaidi ya matawi 38 ya NMB.
Nakushukuru sana. Mbali na huu mchongo ambao nimetoka kuelezea hapa, sisi kama kanda ya Dar es Salaam tumejipanga kutoa huduma nzuri mahususi kwa wateja wetu na wale ambao pia watakuwa wateja wetu. Tunaamini kwa kutoa huduma nzuri, hichi ndio kitu pekee kitakachotutofautisha sisi na watoa huduma wengine. Kwa hiyo niwakaribishe sana wapenzi wasikilizaji wa Mjini FM kwenye matawi yetu yaliyoko Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, lakini nchi nzima iliyotapakaa nchi nzima. Na kama ulimsikia kiongozi wetu Jumatatu, hii ni wiki ya huduma, aliweza pia kueleza umma kwamba wakija sasa hivi kwenye matawi yetu ya NMB watakutana na huduma ya utofauti. Hiyo ni commitment kubwa kwa wateja wetu kutoka kwa kiongozi wetu, na sisi kama askari wa mwavuli, sasa sisi lazima tukatekeleze pia commitment ya kiongozi wetu kwa wateja wetu wapendwa. Na hawa wateja wetu, ndugu yetu Kessy, ndio ambao wameifikisha hii benki hapa ilipo kuwa benki kinara kabisa Tanzania. Lakini kama pia hujui, ndio benki ambayo pia imetambulika kama mlipa kodi mkubwa
Kupitia mamlaka ya kodi nchini TRA, NMB imetambulika kwamba ni mlipa kodi hodari na mahiri na kinara katika nchi hii.
Sahihi kabisa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania imeitambua benki ya NMB kwa miaka miwili mfululizo sasa kama mlipa kodi mkubwa zaidi Tanzania.
Kweli eh?
Ehe.
Lakini kama itoshi, majarida mbalimbali ya nje ya nchi kama Euromoney wameweza kututambua kama the best retail bank. Kwa ndani ya katika kipindi cha miaka 12, zaidi ya miaka mara 11 tumeweza kutambulika. Lakini kama haitoshi, tunayo pia kutambua pia ukuaji wa teknolojia. Ndugu yangu Kessy, kunayo masuluhisho mbalimbali ambayo yamekuwa sasa yakiakisi ukuaji wa teknolojia. Umewahi kuwaza kukopa mpaka shilingi milioni 1 bila kwenda kwenye tawi la benki wala kuwa na dhamana yoyote?
Ninavyojua process za ukopaji ni kwanza ni mtiti, kwanza vitambulisho vya kutosha, barua serikali za mitaa, barua ya mwajiri wangu, barua sijui dhamana, watu watatu sijui wanishikie mkono, niende kule nikabembeleze kwenye tawi, meneja wa benki naye nimbembeleze, aniambie nenda rudi, mpaka nakuja kupata mkopo nishachakaa balaa.
Sasa changamoto zote hizo ndugu yangu Kessy, NMB na solution yake.
How?
Kuna kitu kinaitwa Mshiko Fasta.
Mshiko
Fasta. Huu ni mkopo kwa njia ya kidigitali ambapo sasa mteja wetu mwenye akaunti ya NMB anaweza kwa kupitia simu yake ya mkononi, iwe smart au kitochi, anaweza kukopa mpaka shilingi milioni 1 bila kwenda kwenye tawi lolote la benki wala kuwa na dhamana. Nadhani ni milioni 1 ndugu yangu, kwanza pia huhitaji tena kuwa na stress ya kausha damu. Hiyo ni moja. Lakini mama ntilie, machinga hawahitaji kuwa na stress, yani wapi wakapate mkopo kwa ajili ya kuendesha biashara zao. Niwakaribishe wote ndugu zangu kuwa na account NMB, kwa sababu kwa kuwa na hapo, mbali na kwamba unaenda kuingia moja moja kwenye kampeni ya kuweza kushinda mpaka shilingi milioni 100, unaweza sasa ukakopa mkopo wa mpaka shilingi milioni 1 na bila kwenda kwenye tawi lolote la benki wala kuwa na dhamana. Asante sana ndugu yangu Kessy.
Bana, huo ndio mchongo, bonge la mchongo kutoka NMB kama ulivyomsikia meneja hapa Urio wa kanda ya Dar es Salaam. Na mimi nawaambia ndugu zangu, NMB karibu yako. Kwa nini? Ndio benki ambayo inakupa huduma masaa 24. Kama unaweza kufikiria kwa haraka, nchi yetu ina mikoa isiyopungua 26 na katika kila mkoa kuna zaidi ya wilaya nne kwa kila mkoa. Maana yake ukipiga hesabu ni zaidi ya wilaya zisizopungua labda tuseme 400. Sasa kama kuna wilaya 400 lakini kuna branch zaidi ya 230 na alafu kuna mawakala ambao wako mpaka mtaani kwako ambao wameandika kibao pale panza NMB huduma inapatikanika hapa. Hayo mawakala wapo zaidi ya 40,000. Maana yake NMB sio tu kwamba unawafuata wao, wanakufuata wewe. Nakwambia tena, NMB karibu yako. Just in case, roundabout Mjini FM 92.5.